Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update kusema za ukweli za mastaa wote Afrika, lakini na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuendelea katika industry yetu ya Bongo Flava, lakini pia na duniani kote. Tunaona kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakituwakilisha vyema sana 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 katika level za kimataifa, katika level za kitaifa, na kitu hiko hapo tumekuwa tukijivunia sana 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 sana, kwa sababu kusema za ukweli tunajua kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kushirikishwa katika album ya mwanadada ya Alicia Keys, anajulikana kwa jina la Alicia Keys, ambapo wimbo huo bwana umeweza kubili release siku za hivi karibuni, ambapo waliweza kutangaza kwa upande wao. Alicia Keys aliweza kuposti, lakini pia Diamond Platnumz pia aliweza kuposti kutokana na kitu hicho hapo. So huu wimbo bwana, kusema za ukweli ni mzuri na nimeusikiliza, lakini pia lazima ufahamu kwamba japo Diamond Platnumz ameweza kuimba sehemu ndogo sana peke yake, kwa sababu tuliona nyimbo ile pale Alicia Keys ilikuwa kama na dakika 4, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli ameimba kidogo sana, ila sehemu kubwa akafanya back vocal, lakini pia mwanzo mzuri kwake, lakini pia natumai atakutumia nafasi hii kujinoa vizuri, maana Alicia Keys na mume wake ni wataalam na walimu wakubwa sana wa muziki. Kwa hiyo lazima mjue kwamba Diamond Platnumz japo kuwa ameimba sehemu ndogo sana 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 sana, lakini hiyo hapo kwake ni hatua nzuri, lakini pia ni mwanzo mzuri, hata kama umeimba kidogo, lakini in fact umeimba, so it is a good thing, na ni kusema za kweli it is a something that it is very very good, kwa sababu ni mwanzo mzuri, lakini pia tunajua vile ambavyo Alicia Keys ni mmoja kati ya watu ambao ni walimu katika music. Kwa hiyo sio kitu cha kubezwa hata kidogo. Tumeona kabisa Diamond Platnumz sehemu kubwa kafanya kama back vocals, lakini ni mwanzo mzuri kusema kwake, na pia natumai atatumia nafasi hii kujinoa vizuri, maana Alicia Keys na mume wake ni wataalam na walimu wakubwa sana wa muziki. E bwana, ndugu Diamond Platnumz lazima akumbuke kwamba huyu dada Alicia Keys alishawahi kushinda shindano kubwa la muziki The Voice America akiwa na wanafunzi wake kama Chris Blue, huku akishindana na wasanii wenzake nguli kama Adam Levine, Blake Shelton na Miley Cyrus. So sasa kama atatumia huu mwanya kujifunza zaidi, tuamini kwamba Waafrika wote wa Tanzania, hii ni nafasi ya kipekee kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kujifunza kutoka kwa dada huyu hapa, na ataweza kujifunza mengi mno, kwa sababu binafsi ninaamini Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda kujifunza, so hivyo atapata ujuzi mwingine mkubwa sana. Kila mmoja anamfahamu kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa anapaniaga sana kitu ambacho kinaitwaga opportunities, na hiki kitu ndicho ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimbeba day after day, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata opportunities, lakini wamekuwa wakizipuyanga, yani wakizifanya vile ambavyo sivyo. So Diamond Platnumz watu wengi wanaamini kwamba huu mwanya kwake hauwezi kupita hivi hivi, so lazima atafanya kitu, na watu wengi wameamini kitu hicho hapo kwamba kweli Diamond Platnumz atafanya kitu. So kiufupi bwana, hii album ni nzuri sana, japo Haijasikika sehemu kubwa sana kwenye wimbo, lakini bana ni nzuri sana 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 sana. Lakini pia nyimbo hii hapa kusema za ukweli ni nzuri sana, na japo Diamond Platnumz hajasikika sana katika nyimbo hii hapa, lakini bana inatakiwa asikate tamaa kabisa na aweze kutambua kwamba hii ni nafasi ya kujifunza zaidi na it is area to learn. So kwa hiyo it's just a class, ni kama darasa lile ambalo Diamond Platnumz anatakiwa ajifunze zaidi na kufahamiana na watu wapya. Lakini bana pia nikwambie tu kwamba hii album ni bonge moja la album, ni album kali sana nzuri. Kwa hiyo wengi mimi ninaamini kabisa watasikiliza na watapenda kufahamiana na watu mashuhuri mashuhuri. Watu wengi watapenda kufahamiana na mtu Diamond Platnumz kwa sababu albamu ile pale ni kali, lakini pia Alicia Keys usimchukulie poa hata kidogo. So hicho ndio ambacho Diamond Platnumz anatakiwa kutambua kwamba a lot of person, a lot of singer lazima watamtafuta Diamond Platnumz kwa sababu ya kile kitu ambacho kimeweza kuhappen katika nyimbo ile pale, ambapo kwa sababu kufanya wimbo wa Western Energy na Ushafika Rap Genius na mistari ya Kiswahili ishatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa sababu nimefuatilia sana mtandaoni, watu wameupenda sana wimbo na wametaka kujua nini kilichoimbwa na Diamond Platnumz. So hili ni jambo jema sana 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 kwa Diamond Platnumz na ni hatua kubwa sana ambayo amefanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sio kitu cha kubezwa hata kidogo, wala kitu eti cha kusema kwamba labda eti sijui Freemason ndo amempeleka kule, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vya ajabu ajabu kwamba Freemason ndo ambao wameweza wakampeleka kule kwa Alicia Keys, lakini kitu hiko hapo si kweli, bali ni juhudi. So bana, kusema za ukweli hili jambo bwana ni kubwa sana, na Diamond Platnumz anatakiwa akaze buti ndugu yetu huyu hapa, naendelee kutuwakilisha we vyema. Kusema za kweli, kwa sababu nyimbo hii hapa ni nzuri na kila mmoja ameweza kusikiliza vile ambavyo ameweza kuimba Diamond Platnumz. Kusema za ukweli kweli ni Wasted Energy kweli kweli, kwa sababu nyimbo yenyewe inaitwa Wasted Energy ambayo ni Alicia Keys na Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz ameendelea kufanya vitu vikubwa sana tofauti tofauti, na watu wengi wakimtabilia makubwa sana kwamba Diamond Platnumz atakuja kuwa bonge la msanii ambaye hajawahi kuja kutokea. So tunamwombea sana Mwenyezi Mungu aweze kweli kumbariki, aweze kufika pale. Lakini mimi nina uhakika pia wewe utakuwa na maoni yako mengi sana, so ni time yako hii hapa bila kuchelewa kuweza kushusha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.